Karibu sana, karibu sana katika mfululizo wa masomo yetu ya Kilimo Biashara. Leo hii tutaanza mfululizo ama series ya masomo ya vitunguu maji ya kulingana na maoni na maombi ya wakulima wengi ambao tumekuwa tukiyapata, ambao wametamani kujifunza kwa habari ya kilimo cha vitunguu maji, hususan kipindi hichi ambacho vitunguu maji limekuwa likifanya vizuri sana hasa kwa upande wa soko. Kuna maeneo ambako gunia limefika 400,000 na zaidi ya 450,000, 400,000, 300,000 na kitu. Hii imeleta hamasa kwa watu wengi kutazama zao la vitunguu kama eneo la fursa nzuri ambalo linaweza likaleta faida kubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukipata maswali mengi, simu nyingi zikiuliza kwa habari ya tips mbalimbali za kilimo hichi cha vitunguu maji. Kwa hiyo tukaona ni vyema pia tukaandaa somo mahususi kwa ajili ya kilimo hichi kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wengi zaidi ambao wanaweza wakaangalia na kujifunza. Kwa hiyo tutakuwa na masomo sio chini ya 4 kwa habari ya kilimo cha vitunguu maji, na leo hii tutaanza na part 1 ya mfululizo wa masomo haya. Kwa hiyo endelea kufuatilia, subscribe channel yetu ya Kilimo Biashara, weka notification ili kila tunapo upload masomo mapya uweze kupata notification ya kujua somo gani jipya ambalo tayari limeandaliwa. Mkufunzi wako utakuwa na mimi Mr. Daudi Mwakalinga. Mawasiliano yangu unaweza ukanipata kwa namba hapo ama ukatupata kwa website hiyo hapo. Kwa haraka haraka tuingie moja kwa moja kwenye somo letu. Tutaanza na utangulizi wa somo. Tupate basic information kwa habari ya kitunguu. Tukifahamu kitunguu ni kitu gani, ni zao gani, lina tabia gani, lipo katika familia gani, ya itatusaidia, itakuwa hizi ni foundation, ni msingi wa muhimu ambako utatusaidia katika masomo mengine ambayo yatakuwa yanakuja. Kwa kitaalamu au botanical name yake inaitwa Allium cepa. Scientific name, botanical name ya kitaalamu inaitwa Allium cepa. Ya vitunguu maji ni zao muhimu sana, sio kwa matumizi ya ndani, lakini pia ni zao la kibiashara linaloweza kukuletea kipato kikubwa. Yes. Kitunguu maji tunaona ni zao ambalo lina uwezo wa kukutoa kwa wale ambao tunatafuta kutoka, kama tunatafuta zao, kilimo gani ambacho kitanitoa, kilimo gani ambacho nikifanya kitatoka. Kilimo cha vitunguu maji ni moja ya kilimo ambacho kinaweza kikamtoa mtu kabisa kutoka kwenye umaskini. Ni kilimo ambacho cha muda mfupi, lakini pia kina matokeo makubwa ukiweza kukipatia vizuri katika uzalishaji, katika ishu ya masoko, ukakutana na masoko sahihi, ukaweza kufanya timing nzuri ya masoko, ya lazima utaenjoy kitunguu, lazima utaenjoy kilimo. Katika kategori ya mazao, vitunguu maji ni mazao ya bustani, ni one of the horticultural crops, ni horticulture, ni moja ya mazao ya horticulture ambayo yanakuwa katika kundi la mazao ya mboga ama vegetable. Kwa hiyo vitunguu maji ni mboga. Utakuta humo kuna nyanya, hoho, biringanya, bamia, mboga za majani, zote hizo zipo katika kundi la mboga. Ni zao hili ni maarufu kutokana na thamani ya virutubisho ilivyo navyo na ladha yake kwenye mapishi ya vyakula mbalimbali. Kulingana na ile content yake, thamani yake, value yake, tunaisema ni high value crop. Ina thamani kubwa ya kutokana na content ilionayo. Kwa hiyo pia demand yake ni kubwa. Unakuta kila mlo lazima kitunguu kiwepo. Kila mlo ambao unaungwa, iwe ni kwenye wali, iwe ni kwenye mboga nani, mboga za majani, maharage, Yes, karibu kila mlo utakuta kitunguu ni part and parcel ya milo yetu. Kwa hiyo inaonekana ni zao ambalo linatumika kila siku kwa kila familia ya. Kwa hiyo hebu tuangazie uzalishaji wa vitunguu duniani ukoje. Yes, kwa sababu sio peke yetu Tanzania tunazalisha, yapo mataifa mengi yanazalisha vitunguu ya, lakini yapo yanayoongoza kuzalisha vitunguu. Tutaangalia position ya Tanzania tuko wapi na itatusaidia mbeleni. Ya China, uzalishaji wa vitunguu duniani tukiangalia global production globally ikoje? China ndio inaongoza katika uzalishaji wa vitunguu ikifuatiwa na India, kisha Marekani. Ya kwa Afrika nchi zinazoongoza uzalishaji wa vitunguu ni Misri, Algeria, Morogoro na ni Morocco, Nigeria, Afrika Kusini na Niger. Ila kwa Afrika Mashariki sisi Tanzania ndio tunaongoza kwa uzalishaji wa vitunguu, ikifuatiwa na Uganda, Kenya. Yes. Hata kwa kuangalia tu kwa takwimu tu za kijiografia kwa Afrika Mashariki hapa, Tanzania ndio ina export sana vitunguu kutoka kwa nchi zetu za majirani. Tunauza sana vitunguu vyetu, vingi vinaenda Kenya, vingi vinaenda, baadhi vinaenda Burundi, South Sudan na nchi za jirani. Yes. Kwa hiyo Tanzania kwa Afrika Mashariki ndio tunaongoza kwa kilimo cha vitunguu maji. Ya, tuangalie kwa uzalishaji wenye tija, tunasema productivity. Productivity per acre ama per area. Unaweza ukawa unaongoza kwa uzalishaji wa volume, lakini ki productivity, kitija bado ukawa usiongoze. Kwa mfano kuna eneo lingine unakuta labda kwa eka moja inaweza patikana mtu unapata labda gunia 20. Kuna sehemu nyingine unakuta labda kwa eka moja wanapata gunia 100 na vitu kama hivyo. Ngoja tuangazie uzalishaji kwa dunia ukoje. Uzalishaji kwa dunia, tunaona Korea, uzalishaji kwa tija productivity, tunaona Korea ndiyo inayoongoza ikifuatiwa na Marekani kisha Uhispania. Japo katika volume, idadi kubwa ya uzalishaji tuliona China ndio ilikuwa inaongoza, lakini tukizungumzia uzalishaji kwa wenye tija productivity, production per area, labda kwa eka per hectare, tunaona Korea ndio inaongoza ikifuatiwa na Marekani na Uhispania. Hebu tuone takwimu zao zinasemaje kwenye upande huo. Katika uzalishaji wenye tija high productivity, tunamaanisha wingi wa mavuno kwa eneo, ekari ama hekta. Ya Korea, kwa nini Korea tunasema inaongoza? Korea wao wanavuna tani 26 kwa ekari, sawa na tani 67 kwa hekta. Ama kwa vipimo vya magunia ambavyo sisi tunavitumia ni magunia 223 kwa ekari moja. Ni magunia mengi sana ukikompea sisi eneo hili unapata gunia 60, 80, ukienda sana 100. Kwa hiyo wenzetu Korea wao wanaweza kuzalisha gunia 223 kwenye ekari moja. Marekani ambao wanafuatia wao wana uwezo wa kuzalisha tani 22.8 kwa ekari, ambao ni sawasawa na magunia 190. Then Uhispania wao magunia 180. Kwa hiyo Korea wanaongoza kwa 223 wakifuatiwa na Marekani 190, and then Uhispania wanazalisha magunia 180 kwa ekari moja. Kwa hiyo tumeona uzalishaji kwa global, kidunia, wapi wanazalisha kwa wingi vitunguu, lakini tumeona productivity, high productivity, uzalishaji wenye tija ni wapi, maeneo gani ambayo wanazalisha kwa tija kubwa.
na kiwango ambacho wanazalisha. Sasa tuzame sasa zaidi Tanzania, tuje sasa Tanzania. Tuangazie uzalishaji kwa Tanzania wa vitunguu ukoje. Kwa Tanzania vitunguu unazalishwa maeneo ya hali ya hewa mbalimbali. Lakini kuna maeneo ambayo yanazalisha vitunguu kwa wingi. Kwa mfano Arusha, maeneo ya Karatu kule Mang'ola inazalisha sana vitunguu kwa wingi. Ni eneo sana maarufu sasa kwa kanda ya kaskazini. Tunaona wanazalisha sana vitunguu vingi na wanauza sana kwa nchi za jirani. Wafanyabiashara kutoka Kenya, kutoka wapi wanakuja kupitia Arusha kuja kununua vitunguu sana ya kutokea Mang'ola. Lakini pia Singida ni eneo pia maarufu sana na linalima sana kwa wingi vitunguu sana. Singida ni eneo sana wanalima sana sana vitunguu. Iringa pia inalima vitunguu, yapo maeneo mengi ya Iringa inalima. Ruaha Mbuyuni kule, zipo pati za Morogoro zinalima sana vitunguu, Dodoma ya. Lakini haimaanishi kwamba haya ni maeneo pekee ambayo yanalima vitunguu. Haya tumeyaspot kwa sababu ni maeneo ambayo yanalima sana kwa wingi, lakini yapo maeneo mengine hata kule Kilimanjaro, maeneo ya Same kuna maeneo yanalima vitunguu, Moshi maeneo mengine yanalima vitunguu ya. Lakini haya ni maeneo ambayo yanalima zaidi kwa wingi ya vitunguu. Hapa nchini vitunguu hulimwa kipindi chote cha mwaka kutegemea na eneo. Kipindi cha kulima Ruaha Mbuyuni unakuta tofauti na Singida, tofauti labda na Mang'ola. Kwa unakuta maeneo mbalimbali throughout the year, mwaka mzima vitunguu vinalimwa. Lakini kuna msimu ambayo maeneo mengi yanalima, lakini kuna msimu ambayo maeneo machache yanalima. Kwa hiyo unajikuta mwaka mzima kuna kila eneo kuna maeneo yanalima vitunguu, lakini kuna yale ambayo sasa yanalimwa kwa wingi. Tutayaona hapa ambapo tunaona msimu ama miezi ambayo uzalishaji huwa mkubwa ni miezi ya 7 mpaka 9 hapo. Unakuta maeneo mengi yanalima na kuvuna, yes, Mang'ola, Singida, si wapi, unakuta vitunguu vingi vinatoka kipindi hicho. Uzalishaji mkubwa unakuwa kipindi hicho. Lakini kuna kipindi ambacho msimu mdogo wa vitunguu, kwa Tanzania, Januari mpaka Aprili. Na kama ni mfuatiliaji mzuri, ni kipindi ambacho bei ya vitunguu inakuwa iko juu sana, kipindi hichi cha Januari mpaka Aprili hapo. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali wa kilimo ambaye utakubahatika kufuatilia masomo haya, ninaamini huwezi tena kupata hasara kwenye kilimo cha vitunguu. Lazima utakuwa smart, utakuwa mjasiriamali, utajua wakati gani mzuri wa kupanda, wakati gani mzuri wa kufanya uzalishaji, kuvuna na ni kwa nini, ili uweze kupata soko zuri. Ya, kwa haraka haraka tuangalie aina za vitunguu. Aina za vitunguu. Japo tumekuwa tukifahamu aina moja, lakini zipo aina mbalimbali za vitunguu. Na hapa tutaangalia aina tatu za vitunguu. Vitunguu vimegawanyika katika makundi matatu. Kuna vitunguu vyeupe. Kuna vitunguu vyeupe ambavyo tunaita white onions. Vitunguu hivi ni vyeupe nje na ndani. Ya mfano wa vitunguu hivi ni white Granex, snow white. Yes, hivi ni vitunguu na vinakuwa na mahitaji maalum. Siwezi kukuta kwenye soko tu la kawaida, lakini lina soko yake na pia vina matumizi yake na vitu kama hivyo. Pia kuna kundi la pili, kundi la vitunguu vya njano, yellow onions. Vitunguu hivi huwa na rangi ya dhahabu kwa nje, ila ndani nyama yake ni njano. Tunasema njano mpauko. Njano mpauko. Ndani inakuwa ni njano. Kwa nje inakuwa kama gold, lakini ndani inakuwa njano. Vitunguu hivi utavikuta sana sana labda kwenye supermarket. Yes. Kwa sababu pia sio walaji wote wanatumia, lakini vina matumizi yake muhimu maalum, ambao pia ni ya muhimu na vinauzwa ghali sana. Unaweza kukuta vitunguu viwili ukauziwa hata 5,000 kulingana na aina na eneo. Pia kwenye mahoteli haya makubwa ya kitalii nini, vitunguu vinatumika sana. Kwa hiyo inategemea wewe una target soko gani na yes, kwa hiyo unazalisha kulingana na uhitaji wa soko lako ambalo umelitarget. Vitunguu hivi vina Ni vitamu ya ladha yake, vina testi kwa ladha ya sukari. Ni vitamu kuliko aina nyingine ya vitunguu, kuliko white, kuliko red. Ya mfano wake ni Texas Super Sweet, Wala Wala Sweet, Granex Yellow Hybrid, Candy Hybrid. Ya ni mfano wa vitunguu vya njano. Kundi la tatu ni kundi la vitunguu vyekundu, na hivi vimekuwa ni maarufu sana hasa kwenye local market, hata kwenye export market. Ni vitunguu ambavyo vinazalishwa kwa wingi zaidi, demand yake ni kubwa zaidi. Vitunguu hivi ni vyekundu ndani, vina rangi ya nyekundu. Kwa nje, sio ndani, kwa nje vina rangi nyekundu, lakini kwa ndani vinakuwa na rangi nyeupe. Ya mfano wa vitunguu hivi ni viko vingi tu. Kuna Red Creole, Red Bombay, Neptune, Tajiri, Kameru Super, Mangola Red, Jambar F1, Red Coach. Vipo vingi ambavyo vya kundi hili, kwa sababu wakulima wengi wanalima vitunguu hivi. Aina hii ya vitunguu vyekundu ndivyo hupendwa zaidi na walaji na ndio huzalishwa kwa wingi. Sasa tumetoka kuangalia makundi ya vitunguu, sasa tuangalie aina za mbegu. Sasa hapa tutajikita katika vitunguu vyekundu. Tutajikita zaidi katika vitunguu vyekundu kwa sababu ndiyo target yetu kwa wakulima wengi, na hata somo mfululizo wa masomo yanayoendelea tutatarget zaidi kundi hili la vitunguu vyekundu. Tuangalie aina za mbegu. Kuna mbegu za kienyeji, kundi la kwanza, mbegu za kienyeji ambazo hizi zinazalishwa tu na wakulima kienyeji. Wanazalishia tu mbegu zao wenyewe, wanauziana wao wenyewe tu kwa kilo, kwa debe, kwa nini. Hizi mbegu zinakuwepo, mfano Red Mangola, wengine wanauziana tu miche, wengine wanauziana mbegu za kawaida. Hizi ni mbegu ambazo zimekuwepo miaka na miaka, wakulima wakizizalisha au wakizirotate miaka na miaka, kuzalishia mbegu zao wenyewe. Tumeona mfano kule Mangola zipo mbegu za kienyeji nyingi sana, ambako unakuta asilimia kubwa ya wakulima kule hawanunui mbegu dukani. Hata Singida wananunua tu kwa wakulima wenzao hizi local variety. Ya, kwa hiyo mfano Mangola Red. Na changamoto yake ni kwamba uzalishaji wake sio mkubwa kivile, huwezi ukawa na uhakika, kwa sababu unaweza kukuta ndio maana unakuta wanatumia hata debe moja, debe moja na nusu kwa eka moja. Mbegu nyingi lakini zinazo germinate, zinazoota ni chache. Kwa unajikuta zinatumia mbegu nyingi lakini zinazoota, kwa sababu pia production, uzalishaji wa mbegu zile umezalishwa kienyeji, haukuzingatia utaalamu wa mbegu, lakini pia zimekuwa zikirudiwa msimu na msimu, kwa hiyo pia unakuta ile nguvu yake ikipotea. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini faida yake ni kwamba unakuta tayari vimeshazoea mazingira ya kule, kwa hiyo na pia wakulima wanaona kwa vile ni bei nafuu ya na vitu kama hivyo. Lakini kuna mbegu za kawaida ambazo tunaziita open pollinated variety OPV. Ya mfano mbegu hizi ni kama Red Bombay au Bombay Red, Red Creole, Tajiri Kameru Super. Hizi sio mbegu chotara, ni mbegu tu za kawaida ambazo kitaalamu tunaziita OPV ama open pollinated variety. Mfano wake hizo hapo, ambazo hizi zinauzwa kwenye maduka, zinaweza kuuzwa kwenye makopo ama kwenye vifungashio vingine. Lakini pia kuna kundi la tatu ambalo ni mbegu chotara. Hizi kwa mfano Red Coach F1, Neptune F1, Red Star F1, Jambar F1 na kadhalika. Hizi ni hybrid. Ukiona yote inaishia tu na F1 ni hybrid. Mara nyingi zinakuwa ghali kidogo, na bei yake inaenda kuanzia 300,000 mpaka 400,000, 500,000 kwa kilo. Wakati hizo OPV hapo kwa kilo inaweza ikawa 80,000 kwenda mpaka 150,000 hapo, kulingana na location Kampuni na aidha wakala wa umbali ulioko. Kwa hiyo hizo ni makundi matatu. Kwenye OPV hapo unaweza ukahitaji kilo 4 mpaka 5 kwa eka moja, lakini hybrid unaweza ukahitaji kilo 3, 2, sana sana 3 kwa na uhakika kwa eka moja. Yes, hiyo ni upande wa makundi matatu ya mbegu. Kama unaanza, unaweza ukaanza na mbegu za kienyeji ama ukaanza na OPV kama sio mzoefu kwenye kilimo cha vitunguu maji. Hybrid zinahitaji utaalamu zaidi, zinahitaji pia umakini zaidi. Pia mahitaji yake ni makubwa zaidi, utunzaji wake unahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Yeah. Labda tuangalie ecological requirement, tusema mahitaji ya kiikolojia. Angalia hali ya hewa. Hali ya hewa vitunguu hustawi maeneo ambayo hayana mvua nyingi, yenye baridi kiasi, wakati wa joto na yasiyo na joto kali. Ndio maana utakuta vitunguu pwani havilimiki, havistawi pwani ama maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ambayo ya joto. Ya, kwa hiyo kutokana na hali ya hewa ambayo yanapenda, hahitaji mvua nyingi. Ndio maana utakuta maeneo yenye mvua nyingi sana vitunguu navyo havizalishi kule, kwa sababu pia mvua nyingi huwa zinasababisha pia vinaozesha vitunguu. Ndio maana vitunguu vikikutwa vimekaribia kukomaa alafu mvua vimekomaa alafu mvua inanyesha, mara nyingi vinaoza. Lakini udongo ambao unapendelea unafanya vizuri vitunguu ni udongo ambao ni wenye rutuba ya kutosha, udongo ambao ni mlaini usioshikamana, ambao tunasema loose soil, ambao unaruhusu mizizi kupenya kirahisi, ambao unahifadhi unyevunyevu kama mfinyanzi tifutifu ama tifutifu. Udongo unaotuamisha maji haufai. Udongo ule wa mfinyanzi ambao maji nani hapo yanasimama kwa muda wa haufai. Nahitaji udongo mfinyanzi tifutifu au tifutifu au tifutifu kichanga ambao wenye rutuba. Yeah. Na nafikiri kwa series ya kwanza ya tutaishia hapa. Kwa part 1 yetu ya somo tutaishia hapa, na mfululizo masomo yanakuja, maandalizi ya shamba, tutaangalia namna ya kuandaa shamba, namna ya kuandaa kitalu na mambo mengine. Kwa hiyo somo la pili litakuwa sana sana litajikita katika maandalizi ya shamba, namna ya kuchagua shamba zuri, namna ya kuchagua mbegu nzuri, vitu vya namna hiyo, namna ya kutunza kwenye kitalu. Yes. Kwa somo letu linalofuata. Lakini kabla hatujamaliza, ni tuna ofa ya vitabu vitatu hivi ambavyo tumeviandaa: kilimo cha vitunguu maji, mwongozo wa kilimo cha nyanya, pamoja pia na kilimo cha tikiti maji, ambavyo vimeingia ndani zaidi, viko deep zaidi kulingana na uzoefu na utaalam, pamoja na tunasema na uzoefu wa sisi wenyewe katika kufanya vilimo hivi. Katika mazao yote, vitunguu, tikiti maji, nyanya, utajifunza kwa detail zaidi, kuanzia utunzaji wa mimea, kuanzia maandalizi ya shamba, utunzaji. Utajifunza pia kwa habari ya masoko kwa undani zaidi, utajifunza kwa habari ya wadudu na magonjwa ambayo yanasumbua mazao haya. Lakini pia utajifunza timing nzuri ya soko, wakati gani mzuri wa kulima, uweze kuvuna sasa, uweze kukutana na soko zuri. Yes. Lakini tumekuandalia cost benefit analysis ambayo inaelezea kilimo hichi kinatumia gharama kiasi gani na kina mategemeo ya mavuno ni kiasi gani na faida kiasi gani itakayopatikana. Kwa hiyo ukisoma vitabu hivi utapata picha, ninahitaji mtaji kiasi gani na ninategemea naweka labda milioni 2, nategemea kupata kiasi gani.
Ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukawekeza kitu ambacho hujui utapata kiasi gani. Kwa hiyo tumekupatia analysis, mchanganuo rahisi kabisa ambao utakuonyesha namna ambavyo unaweza kuwekeza kwenye either vitunguu, nyanya ama tikiti na kiasi ambacho cha faida ambacho unaweza ukakipata. Lakini pia tumekupa kuwekea mtiririko wa shughuli zile kwamba wiki ya kwanza nini kifanyike, wiki ya pili nini kifanyike, wiki ya tatu, kurahisishia kabisa. Yani hata kama hujui kilimo kabisa, ukifuatilia ule mtiririko unaweza kufanya kilimo bila shida yote. Unaweza kufanya tikiti maji, unaweza kufanya nyanya, unaweza kufanya kitunguu, kwa sababu kila kitu kimepangiliwa katika mtiririko wa wiki. Kwa hiyo unajua tu okay, wiki hizi za kwanza, wiki nne za kwanza kitahitajika hichi, kitahitajika hichi, kitafanyika hichi, kitafanyika hichi, kitafanyika hichi. Kwa hiyo ukiwa na vitabu hichi ni mwongozo kabisa ambao unaweza kukuongoza kuanzia mwanzo hadi sokoni kabisa. Vitabu hivi gharama yake halisi ni shilingi 45,000, maana yake 15,000 kwa kila kitabu. Lakini tuna ofa maalum ambapo vitabu hivi vyote vitatu utavipata kwa shilingi 20,000 tu, kwa shilingi 20,000 tu, na ni ofa maalum tu ya muda huu mfupi ambao hautazidi wiki moja. 20,000 unapata vitabu vyako vitatu badala ya shilingi 45,000, na unalipia tu kwa namba zetu za M-Pesa hapo na au Tigo Pesa, na unaweza kupata kitabu chako. Namna ya kupata kitabu hivi, vitabu viko kwenye tunasema soft copy ama kwenye PDF, nakala tete, ambavyo unatumiwa kwenye email yako ama Telegram ama WhatsApp. Popote ulipo duniani unaweza kupata vitabu hivi. Unachofanya tu unafanya malipo kupitia hizo namba zetu, then unatutumia ujumbe wa jina lako ama email yako, na unaweza kutumiwa ndani ya dakika 5 mpaka 10 unakuwa umepata vitabu hivyo. Kama huna email unatuma, unataka kutumiwa kupitia WhatsApp, basi unatuma tu ujumbe WhatsApp kupitia namba hiyo ambayo inaishia na 007, then unaweza kupata kitabu chako. Vitabu hivi unavipata ndani ya dakika 5 hadi 10 baada ya kufanya malipo. Na kumbuka ofa hii ni maalum kwa kipindi hichi. Lakini sio Pasaka, Pasaka ishapita. Ofa hii ni maalum kwa kipindi hichi cha wiki moja ambacho toka somo hili limetoka. Kwa hiyo kama utakutana na utapata somo hili wakati ofa hii imeshapita, unaweza ukatucheki tukaangalia kama tuweza tukaconsider katika kupata ofa hii ama la. Lakini ambacho guarantee ambayo nataka kukuhakikishia, ukimaliza kusoma vitabu hivi alafu ukakuta hakuna jipya uliojifunza, tunakurejeshia fedha yako. Serious kabisa. Kama utasoma kitabu hichi kuanzia mwanzo hadi mwisho na usione jipya ambalo umejifunza, tunakurudishia fedha yako, kwa sababu tuna uhakika wa kitu ambacho kipo ndani ya kitabu hichi. Tuna uhakika wa 100% utajifunza mambo mapya na ambao mengine ulikuwa huyajui kabisa. Hata kama umekuwa mkulima mzoefu, ukisoma vitabu hichi wewe utakuwa shuhuda mwenyewe, utatoa pia. Lakini pia ukifanyia kazi yaliyomo ndani hii ya kitabu hichi, vile vile uka kilimo chako kabaki vile vile. Kama umekuwa ukitegemea kupata, unapata hasara, umekuwa nani, mavuno yako hayaongezeki, ukasoma vitabu hivi na ukatekeleza kama ilivyoandika, na usione utofauti, tutakurudishia mara tatu ya fedha yako ulionunulia kitabu. Kwa hiyo ni uhakika na tunakuhakikishia kabisa vitabu hivi vina madini ya kutosha. Karibu changamkia fursa hiyo kabla wakati wa ofa haujapita. Tukutane katika mfululizo wa makala nyingine ambazo zitakazofuata za mfululizo wa masomo mengine ambako yatakayofuata, ambayo yatakuwa yanaenda ndani na ndani ndani zaidi. Naamini mpaka utakapomaliza mfululizo wa masomo haya utakuwa sasa umekuwa mtaalamu kabisa wa kufanya kilimo cha vitunguu maji. Karibu sana na tukutane wakati mwingine.